Sisi leo tumetembea na Mheshimiwa Musalia Mudavadi hapa Murang'a, na sababu na nia ya sisi kutembea naye kwanza ni kutafuta urafiki na kujenga uhusiano mwema ambao tuko nao na watu wa Murang'a. Nimeona viongozi wa kanisa, viongozi na wafanyakazi wa Days Mac Media Services. Tunasema ni hongera, manake ni nafasi kubwa, vijana wamepata ajira ambayo ni nguzo moja ya Chama cha Amani kinasimamia kwamba vijana waweze kupata ajira na wawe na senti mfukoni. Pili ni kwamba ndugu yangu Simon ni kijana kutoka mtaa huu ama kutoka kaunti ya Murang'a, na hizi ndizo nguzo Mheshimiwa Musalia Mudavadi anasimamia ya kwamba ahakikishe vijana wamepewa nafasi ili waweze kujihudumu ama kupata ujuzi zaidi ama kuweza kushughulika na kuparticipate katika ile community and nationwide development. Sitakwenda kwa mengi, lakini sitakosa kuambia kwamba hii ni chama ambayo ina ujana mwingi na umama mwingi. Nikisema hivyo namaanisha ya kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi amepatia vijana kipaumbele na amepatia kina mama kipaumbele. Hii ndio chama peke yake ambayo iko na Women League ambao wako na chata na wanashughulikia maneno yao kama vikundi vya kina mama. Vile vile vijana wako na fursa yao na Youth League yao ambao matakwa yao yanajadiliwa katika mfumo wao wa vijana. Nikimalizia, ninataka niwahakikishieni ya kwamba mwenda pole hajikwai. Mheshimiwa Musalia Mudavadi atakuwa kwa debe mwaka 2022. Tunataka tucement hii urafiki yetu na watu wa Murang'a. Sisi hatuna ukabila. Mimi nimetoka Mombasa, ingawaje nakuwa kijana expired kidogo, lakini tuko na kijana Simon ambayo hii Mheshimiwa Musalia anaonyesha ya kwamba yeye ako na nyinyi na ako tayari kutembea na nyinyi na ataweka kipaumbele hata akiwa State House, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, atahakikisha ya kwamba watu wa Murang'a wako kipaumbele. Na sisi kama chama tulikaa na tukaangalia na tukapekua na tukamdadisi sana huyu Mheshimiwa Musalia, tukapata ya kwamba uwezo anao, nia anayo, roho anayo, huruma anayo, ajenda anayo kwa Wakenya. Na tukaangalia kuna mambo ambayo alijaribiwa na tukaona kwamba anaweza. Wakati uchumi wa nchi hii ilikuwa mbaya sana, Mheshimiwa Musalia akiwa miaka kadri alipewa na marehemu Moi kusimamia ile waziri wa fedha na akaamusha uchumi wa nchi hii. Kwa hivyo amejaribiwa kwa maneno ya uchumi na ikaonekana anaweza. Mwaka 2027, 2007, 2008 kulikuwa na machafuko katika nchi hii, na Mheshimiwa Musalia alikuwa kipaumbele kukaa na kuhakikisha ya kwamba Kenya imerudi kwa reli, yale machafuko yalikuwako yameisha. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki.